Ni haleluya. Ninasema ni haleluya. Ninasema ni haleluya. Ninasema ni haleluya. Bwana. Ninasema ni haleluya. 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 Bwana. Naitwa nani?
Naitwa Nalindwa. Naitwa Nalindwa.
Unalindwa. Kweli unalindwa na Yesu. Nenda pale mbele. Kuna jambo Mungu akusaidie. Eka pochi yako hapo. Eka hapo. Hapa ni kanisani, kanisa langu haliibiwagi na mtu yote. Mtu akiiba anabaki humo humo, haoni mlango wa kutokea, tutadili naye. Sema Yesu niko hapa. Sema Yesu niko hapa. Sema Yesu niko hapa. Sema Yesu niko hapa. Sema Baba niko hapa. Sema Baba niko hapa. Sema Baba niko hapa. Sema Baba niko hapa. Binti nenda pale mbele. Nenda, kimbia mbele, kimbia, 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 kimbia sasa. Kimbia mpaka pale mbele. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele tena. Haleluya. Makofi na vigelegele tena. Haleluya. Sema amen. Naomba uketi. Keti. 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 Niko hapa. Nalindwa
Naitwa Nalindwa.
na Bwana.
Ndio.
Wewe ni muombaji sana
Mimi ni mwombaji tu wa kawaida.
wa kawaida.
Lakini ndio hivyo mambo yangu hayaendi.
Mambo yako hayaendi.
Kila siku ni shida.
Kila siku ni shida.
Yaani magonjwa yamekuwa kama kiti chao. Yaani magonjwa yamekuwa kama kiti chao kila siku.
Wamewekeza ndani yako.
Yaani wamewekeza.
Unaishi wapi?
Naishi nani? Naishi Kivu, nani hii? Hapo Masantula.
Masantula.
Ndio.
Chanika Masantula.
Chanika Masantula.
Ndipo unapoishi na familia yako.
Ndio napoishi. Na familia yangu, mtoto wangu mmoja.
Mtoto wako mmoja. Umekuja naye?
Hapana.
Umekuja peke yako?
Mimi nimekuja peke yangu.
Aliyekushuhudia ni nani? Ni mara ngapi kuja hapa?
Ni mara yangu ya kwanza. Kwanza nimepotea.
Mara ya kwanza ulipotea?
Hili kanisa ilikuwa, yani hili kanisa niliagiziwa na mtu fulani. Akaniambia nenda kanisa la hapo. Wakati nakuja kutoka huko, nikapita kanisa moja. Nikaona kanisa sio lenyewe. Sasa alioniagizia kaniagizia vibaya. Kaniambia ukipita relini utaona makaburi. Sasa kumbe makaburi yako upande wa chini. Aliniambia makaburi yako upande wa juu, uende mbele utakuta kanisa. Nikaenda mbele kule nikakuta kanisa moja. Nikaingia, lakini nimeingia kwa mashaka. Walivyomaliza ibada mimi nikatoka. Nilivyotoka nikaendelea kuuliza hili kanisa. Nimekuja hapa muda si mrefu. Nikapokelewa pale, nikasema leo hakuna kurudi nyumbani mpaka nifike kwenye hili kanisa niliyoshuhudiwa na wenzangu waliofika mahali hapa.
Yes.
Mimi mtumishi nina shida. Shida nikikuelezea zidogo kwenye mwili wangu na kwenye maisha yangu ni kubwa sana.
Unapitia mateso.
Ninapitia magumu.
Ukiona nimekuita hapa nimeona kila kitu na umekuja hapa liko suluhisho. Haleluya. Yaani ukiona nimekuita hapa umeonekana kila kitu na umekuja kwenye suluhisho. Sema amina. Yesu alimwambia Bartimayo, wataka nini? Na kati alimwona kipofu. Bartimayo akasema nahitaji kuona. Akusema discussion nyingine, akasema nahitaji kuona. Yaani nimefika pale Mungu ananiambia huyu hapa asaidiwe leo. Huyu hapa asaidiwe leo. Huyu hapa asaidiwe leo. Na Bwana atakusaidia katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mpe Yesu makofi na vigeregere. Mwili wako wote uwe na amani.
Mimi nachanjwa kila mwezi, kila mwezi.
Uwe na amani jamani.
Yaani kila mwezi mimi nachanjwa. Kinachonichanja sijui.
Hujui.
Sasa hivi nazidi ya miaka hata 5 kila siku nachanjwa. Yaani kila mwezi anakuja ananichanja, alafu akija hachagui, anachanja kokote. Yaani naweza nikalala tu hata usingizi mchana nikiwa nimesema nimepumzika. Nikiamka nimechanjwa hapa. Usiku nikiamka asubuhi nakuta nimechanjwa hapa. Yaani kila sehemu wananichanja. Sasa hivi nazidi ya miaka hata 6 nachanjwa kila panapo, kila mwezi ninachanjwa. Sio hilo tu, mimi nikitafuta pesa zinachukuliwa.
Problem yako naona miaka kadhaa imepita, kama miaka 8 imepita.
Miaka mingi napata mateso.
Shida yako imeanzia makaburini.
Kila siku napata mateso mimi.
Tulia. Shida yako imeanzia makaburini, kwenye kifo, kwenye msiba, ndipo tatizo lilipotokea. Narudisha miaka nyuma, kama miaka 8 ulikuwa kwenye msiba ambao ni wa familia, na hapa ndipo tatizo lilipoanzia. Mwili wako ulichukuliwa kivuli chako. Baada ya kuchukuliwa kivuli chako, upo kwenye mfumo wao wa kukutumia wewe, na ulikuwa unaendelea, ulikuwa ni muombaji, lakini unavyoendelea nguvu ya kuomba inapotea.
Inapotea kweli.
Tofauti na mwanzo.
Yaani inapotea kabisa.
Tofauti na mwanzo.
Naweza nikasema ninaomba, lakini utakuta ninaomba lakini maombi yanaishia hapo hapo, hakuna kinachoendelea.
Hakuna kinachoendelea.
Hakuna kinachoendelea. Alafu kuna kitu kinatembea mgongoni, ni cha miaka mingi. Yaani kinatembea kinafika huku, kikifika huku kinapanda huku, kikifika huku kinapanda. Yaani kila sehemu kinatembea. Siku nyingine kinapona kabisa.
Eliza ni nani?
Niwe natumaini nimepona.
Eliza ni nani?
Eliza.
Yes.
Kwenye familia yetu hakuna Eliza.
Kwa nini naona jina nyuma yako Eliza? Eliza. Naona ni mama ambaye anapenda sana kusali. Jina la asili yake ni Eliza. Asili ya jina lake ni Eliza. Ni nani?
Yaani kwenye familia hakuna anaoitwa Eliza.
Kuna mtu nyuma yako ni Eliza. Yuko wapi nyuma yako? Jina la asili yake ni Eliza. Huyu Eliza ni nani?
Simjui. Huyo simjui.
Eliza ni nani? Nyosha mkono wako juu. Baba, tazama siri ya huyu mama. Eliza ni nani ambaye yupo amemwatamia huyu mama? Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ni mtu wako wa karibu sana. Ni mtu wako wa karibu sana. Ni mtu wako wa karibu sana. Na sio Eliza peke yake. Watu wengi wako nyuma yako. Sio Eliza peke yake. Hili tatizo lako ni siri iko ndani yako.
Ndio maana hata ndoto zinakusumbua. Maisha yako ya ndotoni ndiyo maisha yako halisi. Heliza ni nani? Nakupa dakika 5, naenda narudi.
Kuna kipindi nilichukuliwa shilingi 240,000. Sasa tena juzi nikapoteza shilingi 200,000 zimechukuliwa.
200,000 zimechukuliwa.
Lakini hizo 200,000 zimechukuliwaje? Hela nilitumiwa na mwanangu kutoka Moshi.
Yesu. Yesu. Yeah.
Hela hiyo imetumwa kwenye simu ya mdogo wangu.
Yes.
Sasa mdogo wangu alivyoona ile hela kwenye simu, akawa hapana, sio kwamba amepagawa.
Kapagawa.
Akawa hajaona vizuri, akamuonyesha binti mmoja, akamwambia hivi, hii hela hebu niangalizie imetumwa kiasi gani? Akamwambia mbona imetoka shilingi 180,000 na 98. Na yule aliyotuma kule akasema mimi nimetuma shilingi 200,000 kamili. Sasa yule binti alichofanya akamwambia nitajie namba yako ya siri ili tuiangalie vizuri. Sasa yeye akataja namba yake ya siri. Basi mimi alivyoniita akaniambia hebu njoo dada yangu, nimetumiwa hela hapa lakini sielewi. Akamwambia umetumiwa shilingi ngapi? Nimetumiwa 200,000 na 180,000. Nikamwambia kwa nini wewe umemwambia mtu namba yako ya siri? Akasema naenda kuitoa sasa hivi. Akakimbia kwa wakala kwenda kuitoa hela, akakuta hela tayari imeshachukuliwa na yule aliyomtajia namba. Na yule aliyomtajia namba sio kwamba yuko mbali, yani wako jirani, wanauza biashara hapa na hapa.
Kwa hiyo hela imechukuliwa ni ya kwako au ya mdogo wako?
Hela ni ya kwangu, nilitumiwa na mwanangu, lakini ilitumwa kwenye simu ya mdogo wangu kwa sababu ya kwangu haiwezi kutumiwa hela. Kwa hiyo akatuma kupitia mdogo wangu Kutoka Kilimanjaro.
Kutoka Kilimanjaro.
Fedha ile ikachukuliwa na akakimbia. Alivyofika kwa wakala akamwambia hela imeshachukuliwa.
Huyo binti njoo. Njoo moja. Watu wanaokuzunguka wako nyuma yako wewe. Sijui kama unanielewa. Na ukitaka Mungu akusaidie, cha kwanza kuna siri iko ndani yako.
Ndio.
Ndio maana wewe unateseka sana, kwa sababu umeshafungwa na miungu ya kwenu.
Sasa hiyo siri ambayo iko ndani yangu unaosema mimi sijui, na hata sikujua kwamba kuna miungu huko nyumbani.
Ndio maana nakwambia miaka 7 iliyopita shida ilipoanzia ni hapo. Ndio maana maisha yako yakaanza kuharibika. Na ukiangalia maisha yako ya sasa hivi na ya nyuma yako sawa?
Hapana, hayako sawa.
Maombi yako sasa hivi na nyuma yako sawa?
Hapana.
Kwa nini hayako sawa? Kuna mahali umejikwaa, si ndio?
Sasa ndio unisaidie.
Si ndio nakusaidia? Si kuna mahali umejikwaa?
Sijajua nimejikwaa wapi.
Kujikwaa sio kudondoka.
Ndio.
Kuna mahali umekosea. Hapo ndipo unatakiwa utulie kwa Mungu ili Mungu akusaidie. Ukiwa na neema ya Mungu uchanjwi. Ukiona umechanjwa, ujue mwili wako ni mwepesi. Yaani liko lango liko wazi. Kama ukuingia patano na miungu huwezi kuchanjwa.
Sasa nitafanya.
Ndio maana anasema ni muombaji lakini aombi kila anachokiomba. Hana power ya kuomba akasaidika.
Basi nisaidie.
Ndio maana naona mtu Elizabeth amjui, anakuambia Maria amjui.
Inawezekana ni watu wako karibu na mimi lakini siwajui wanaonitesa.
Sasa Elizabeth umjui na Maria umjui kabisa.
Simjui. Siwajui.
Hapa umekuja na nani? Labda mtu
Hapa mimi nimekuja peke yangu Kabisa, nimefanya kuagiziwa, nimekuja peke yangu.
kabisa.
Na nimeuliza hili kanisa, nimefanya kuandikiwa kabisa na jina.
Umeandikiwa na jina kabisa.
Nimeandikiwa na jina kabisa, uende kwa mtumishi fulani.
Baba, ninaomba usimame juu ya huyu mama. Kila kaburi lililozika ufahamu wake ukapate kumwachilia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, miungu ya kigeni, miungu ya ukoo ninaikataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuchanjwa ni ishara ya kuwekwa alama katika ulimwengu wa giza. Maisha yake ni ya mapito na ya mateso. Baba, simama Ukamtetee huyu mama, ukampiganie, ukamponye na kumwokoa. Miungu ya kwao ninamtenga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu umtetee, umpiganie katika jina la Yesu. Nisikilize wewe mama. Nenda nyumbani kwako vizuri. Letee jina la Elizabeth na Maria. Uletee wapi? Jumanne wapi? Hapa. Bila hivyo maisha yako hayawezi kufunguka. Ni watu wako wa karibu, ni watu wako wa karibu zaidi ya unavyofikiria wewe. Sasa sijui unamjua jina la watoto, mimi naongea na jina la chanzo. Letee Elizabeth, letee Maria. Nenda kakae.